Basi nitaomba hata mnisaidie hiyo picha ya Angel niweze kumuona.
Ah, sasa hivi kwa mfano mimi ndo ningekuwa nakujua na wewe jina lako unaitwa Angel, ningekusaidia nini?
Yaani unafikiri mimi sifahamu issue zote unazozifanya hapa mtaani? Yaani mpaka washikaji wanakusema, yani huwezi kujishikilia mwanamke, mpaka waganga unatoka nao. Ah. Hapana.
Matano, Hindu wa zamani sio wa sasa. Huyu ni Hindu mpya.
Kweli tena.
Unaficha nini? Mama, hebu ona, ameletewa mpaka maua. Fikiria. Njoo muone mke wako mpaka maua ameletewa. Unaona? Na zawadi nakwambia. Ona mama. Eh?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Mambo vipi?
Poa.
Unaona hivyo ndugu yangu. Mimi nakusalimia tu Matano. Itika.
Fresh niambie.
Basi mimi nakuulizaje? Hali amempata wapi Angel leo hii?
Boss kuelewi wewe?
Sasa unielewi vipi? Mimi nimewaona wamepita wameelekea nyumbani kwao. Ndio wapo ndani kwao humo sasa hivi. Lakini cha kushangaa, kwani Angel si alimkimbia Ali kwenye harusi? Sasa leo kampata wapi?
Mimi mwenyewe sijui walipopatana, labda niende nikaulize huko ndani.
Utakuja kuniambia sio?
Ili iweje?
Wewe nao ushaanza shobo zako. Kwani kuniambia kuna shida gani? Wewe ungejulia wapi bila mimi kukuuliza?
Hindi, kama mimi nimekuambia uniambie vitu vyako wewe. Sio mwenyewe tu na shobo shobo zako unaanza kuniambia umbea umbea wako. Kama mimi nimekuuliza kitu wewe.
Kwa hiyo mambo yako yote ya hasira za nyumbani unazileta hapa. Kweli Matano?
Mama, mimi naona sio sawa kwa hichi anachokifanya.
Nini mwanangu?
Kuweka mazoea karibu na Tiara kwa sababu ile familia wakifahamu hawezi kumuelewa. Na hata pia Jasmine sidhani kama wanaweza wakaelewana.
Mimi nimezungumza naye.
Akasemaje?
Kasema haina shida.
Mbona mimi kama kanielekeza vitu tofauti?
Sijui.
Haya, kama nyinyi wenyewe mnaona hivyo ni sawa, haya, lakini kwa mimi binafsi sioni kama ni sawa hiyo.
Matano mwanangu.
Na.
Unajua kuna mambo mengine hayapaswi wewe kuyaingilia. Hata pale ulipokuwa unaniuliza mimi nikujibu kitu ambacho wewe unataka, mimi sikujibu kwa sababu ukiingilia mapenzi utakosana hata na yule ndugu yako unayemshauri kuhusu mapenzi. Kwa hiyo mapenzi mwanangu uyaache kama mapenzi yalivyo baba.
Nisamehe sana, lakini mimi mama yako nakueleza hivi.
Sawa.
Haya baba.
Hari,
Mama.
huyo Tiara umeenda kumzururisha wapi?
Tulienda nyumbani tu, nyumbani kwetu, tumeshinda, tumekula. Ndio maana nikaona sasa hivi nimrudishe hapa.
Na mama yako alikuwepo?
Ndio.
Na akaona ni sawa kabisa unachokifanya. Ah? Hivi wewe badala ya kupoteza muda wako na Jasmini unamuacha, unahangaika na Tiara. Na wakati Tiara mwenyewe unajua kwamba ametoka kufanyia upasuaji muda sio mrefu, hajapona vizuri yule, unamchukua unampeleka huko kwenye mabonde, milima, kila mahali. Maana yake nini? Eh? Kweli Hari? Sasa nisikilize. Kama wengine wanashindwa kukwambia, mimi nakwambia kama mama yake na James, achana na Tiara, hangaika na Jasmini. Nisije nikaanza kukufikiria vibaya bure.
Ehe, hebu niambie
Nikwambie nini?
jamani, si uliokutana naye huko kwa Hari jamani?
Hindu, kulikuwa kuna haja gani ya kufurahia mambo yasiyokuhusu?
Unajisaulisha leo hii eh? Umesahau kwamba Angel alikuwa rafiki wa watu wengi?
Hata kama wewe hujui kitu gani kimempata Angel. Haufahamu hicho?
Mimi nilijua tu alitoroka kwenye harusi basi, sijui kingine.
Hindu, punguza kujifanya unajua mambo ya watu.
Basi bwana, mme wangu kipenzi. Vipi tena? Matano wangu mimi. Ah.
Halo? Hivi sijaelewa. Kwa hiyo mimi ndo chanzo cha ugomvi wenu wewe na Jasmine? Nisikilize Hali. Hebu naomba uniambie ukweli, usinifiche. Mimi ni muelewa sana. Sawa. Sijui kwa nini nikiwa na wewe Hari nahisi kukamilika, na nikiwa huku nahisi siko sawa.
Hivi unamwona jinsi ambavyo Tiara ana furaha na amani eh? Sasa hapa najiuliza nini kitafuata baada ya amani hii?
Mama, nafikiri huu sio wakati wa kukaa na kuongelea kuhusu Tiara na Hari. Tunafaa kukaa na kuongelea kuhusu baba. Tiara ni mke wangu tu na Hari ni shemeji yangu.
Ni sawa.
Una lingine mama la kuongea?
Sina.
Masaa yanakwenda mama, siku zinaisha, mpaka leo hatujui baba yuko wapi. Na kadri muda unavyozidi kwenda, mimi subira itanishinda mama. Kwa naomba kabisa mwambie anko kwa this it won't be business as usual.
Halo mzee, mambo vipi? Ona, sikiliza, nataka nikwambie kitu, ila hakikisha unaniahidi hela. Huyu bro ameahidiwa milioni 20 na James, ila mimi nataka milioni 10 tu nikuletee mtu wako. Ndio. Basi sawa, hamna shida mzee. Haya, okay. Sawa, nimekuelewa. Haya, poa.
Tiara, umeamua kuangalia movie?
Yaani huyu
Ya, inahusu nini movie yako?
Inahusu usaliti.
Usaliti? Kivipi?
Yaani mwanaume amemwamini sana rafiki yake mpaka anamleta nyumbani, alafu baadaye huyo mwanaume anakuwa ana date na mke wake. Ni movie nzuri sana.
James ananikubali sana na ananichukulia mimi kama shemeji yake. Alafu pia kwa sasa James ana stress nyingi sana kwa sababu babake amepotea.
Shida ni Tiara akianza kukupenda wewe.
Hawezi.
Bro, amini ninachokwambia kwa sababu macho ya Tiara yameonekana kabisa ni dhaifu mbele yako.
Tiara kukupenda wewe mwanangu ni rahisi, kwa sababu hayo unayemfanyia pale hamna mtu anayemfanyia kama hivyo. Yeye mwenyewe mimi ameniambia.
Umesikia sasa?
Safari bado ni ndefu mama. Hapo kikubwa ni mimi tu kujitahidi kujua mipaka yangu. Halafu hata kama akinipenda mama, sidhani kama kuna ubaya, kwa sababu tuna mengi ya kutaka kujua kutoka kwake.
Mimi naona kwa nini usiweze kumpotezea?
Kumpotezea siwezi Matano. Jukumu langu mimi ni kumsaidia yeye kuweza kurudisha kumbukumbu zake. Na akirudisha kumbukumbu zake itakuwa vizuri yeye mwenyewe kufanya maamuzi. Kwa sababu nikisema sasa hivi eti mimi nianze kujiweka karibu kwake itakuwa kama labda nimemlazimisha pasipo yeye kuamua.
Mimi sioni ubaya kwa ukaribu wenu mwanangu, ili mradi tu uwe umebaki kwenye misingi ya kutaka kumsaidia ili arudi awe sawa.
Okay, sawa, lakini mimi binafsi naona kutakuwa kuna matatizo sana mbele huko.
Ni nzuri sana. Sema kwa sababu tu wewe upendagi sana kuangalia movie.
No, napenda lakini tangia upate matatizo niliamua kubadilisha lifestyle ili niweze kupata muda wa kukaa na wewe.
Okay.
Yeah.
Basi usijali, lakini movie nzuri sana. Njoo basi tukae tuangalie wote.
Okay.
Sema, kwambie kitu. Acha tu tupumzike. Sio vizuri kuangalia movie na wakati tuko tunatakiwa tuangalie maisha yetu. Au unasemaje?
Umebadilika ghafla. Tulikuwa tunataka tuangalie movie.
Amna, usijali. Tulale. Tuna vingi vya kuweza kudiscuss, sio kuangalia movie.
Nafanya mambo mengi sana Matano. Lakini dua yangu kubwa, naomba Tiara nikumbuke tu basi.
Lakini tambua kwamba atakaporudisha kumbukumbu zake kuna vita vingi sana vitatokea.
Mbona vita tayari imeshaanza? Jasmine ameshaanza kulalamika kwamba Tiara anamuibia muda wake.
Nikuulize kitu. Lakini Tiara anaonyesha kwamba hajakupenda kweli kweli.
Kuna dalili naziona nikiangalia macho yake, lakini naona kama nimpe muda kwanza.
Na ushawahi kumuuliza James kwamba alikutana wapi na Tiara?
James ameniambia lakini hajaniweka wazi vile, ila kikubwa tu ameniambia kwamba Tiara hajijui kwa nini yuko pale. Lakini ninachojiuliza, kwa nini sasa James alikubali kumwoa Tiara? Hapa sasa naona kama kuna shida, ila sijui tatizo ni nini hapa.
Wewe una moyo sana ndugu yangu. Yaani kama ningekuwa mimi, yaani kitambo nishamuelekeza Tiara kila kitu. Nisingeweza kuvumilia hivi.
Subra muhimu kaka. Jimama lako hilo linapiga.
Unajisaulisha au vipi? Si umepita hapa.
Matano bwana.
Alafu watu wa mtaani hapa, yani washamchoka. Yani kila mtu anataka huyu mtu aondoke.
Vipi kuhusu mume wake?
Nasikia kama ana miezi 6 sasa hivi hajarudi.
Sema mume wake naye anakosea bwana.
Ah, bro. Haya maisha, afu tambua kwamba yule ni mwanaume lazima afanye kazi.
Hata kama bwana. Eh? Sasa yule mwanamke mrembo, eh? Anakula vizuri. Naye anapata joto ndugu yangu Matano. Eh? Sasa unakaaje miezi yote hiyo bila kumuona mke wako? Alafu ukirudi sasa kibaya zaidi umpi muda mke wako. Wewe kutwa na mademu wengine unategemea nini kitatokea hapa?
Wewe unafikiri zisikie ndio watu wazisikii? Wanazisikia sema wanaamua kukausha kwa sababu nao wana mauzauza yao kibao.
Ndio hivyo ndugu yangu, hatari. Hatari kweli kweli.
Eti mke wangu, kuna nini kinaendelea hapa? Mbona siwaelewi?
Muulize dada yako.
Na kuuliza wewe nijibu, na yeye nitamuuliza kwa wakati wake. Nini kinaendelea?
Mwambie dada yako anipe simu yangu. Kanipokonya simu yangu, anasema mimi natoka na mwanaume wake.
Ah, wewe sisi habari zote tunazo mjini hapa bwana. Ona sasa. Rudi nyumbani tuishi, achana na watu tu. Tuishi tu vizuri.
Na anasema kwamba yeye ni mke wa Mr. Randu. Na walikutana sijui kwenye matatizo akamsaidia, lakini Mr. Randu akawa ametoka, kwa hiyo kama siku 3 hivi hajarudi tena.
Wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi,